Kuzungumza mambo ya wizi ya Kenya. Mambo yote imefanywa maovu na rais na serikali. Mimi na JB Muturi na Linturi na wengine tutaendelea kuongea. Na sisi ni watoto wa Mau Mau. Sisi tumeona mambo mingi. Hii ni mambo kidogo sana. Nimwambie huyu waziri ati classified crime, you say crime is classified, corruption is classified. Give me a break. Kwani hii ni Kenya aina gani? So wewe waziri usitishe sisi ati tusiongee ile maovu mnafanya. Na tukitaka kuambia Rais William Ruto, wewe kama unataka kutukana Uhuru Kenyatta, si umtukane wewe mwenyewe. Pana tuma hiyo watoto ya kwenu nyumbani kutoka Rift Valley kutukana rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta. Huyo ni mzee, amefanya kazi, ameretire. Ile kazi yote Uhuru alifanya ya health mumeharibu. Ile kazi alifanya ya education mumeharibu. Mbona wewe Rais William Ruto unatuma huyu Sudi na huyu Murkomen kutukana Uhuru Kenyatta? Wewe kama ni mwanaume, si utukane Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe?
Wewe nani alikutuma hiyo wakati wa campaigns za 2022?
Kufanya nini?
Kwa sababu ulikuwa unaongea sana kuhusu Uhuru Kenyatta, kuhusu Raila Odinga.
Sisi tulikuwa na shida zetu. Tulikuwa na shida zetu na siasa yetu.
Naam.
Na sisi tumekubali makosa yetu ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu William Ruto ni mtu, si mtu mzuri na atatuhangaisha.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa amewatuma.
Anasema Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia ya kwamba huyu Ruto mkichagua mtakuwa na shida. Na vile Uhuru alisema imekuwa. Unasikia? Sisi kwa sababu tulikuwa huyu Ruto ametuconfuse, ametuchanganya kupitia Biblia. Tulikuwa tunakemea Uhuru Kenyatta kwa sababu tuliona ya kwamba anaumiza huyu William Ruto bure. Kama tungesikiza Uhuru Kenyatta hatungekuwa kwa hii shimo. Lakini tunasema makosa kufanya si mbaya, mbaya ni kurudia. Tutarekebisha. Uhuru Kenyatta pole, tungesikiza wewe. Na mimi sasa nataka kuambia jamii yangu ya mlima vile Uhuru Kenyatta alimwambia, na mimi namwambia sasa kama kiongozi wenu, mwachane na huyu jamaa. Kwa bahati mbaya akirudi tena mtalia, kwa sababu hataki sisi mema na ile anatupangia ni mbaya. Lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni, tutang'ang'ana na Wakenya wengine na tutakubali. Lakini sisi tumejishika sikio katika mlima. Kiongozi wa mlima akiongea tena, never again shall we ever disagree with our leader. Because Uhuru Kenyatta had warned us.
Wewe ndiye kingpin wa Mount Kenya.
Mimi sijui, lakini wananisikiza na mimi naambia nikiweko saa hii niko na nafasi hii, vile Uhuru Kenyatta alimwambia mwachane na mambo ya William Ruto, mimi pia namwambia tafadhali mwachane na huyu mtu. Kwa bahati mbaya akirudi, sisi kama jamii tumeisha. Hatutakii mema, atatupangia mabaya. Na mimi nataka kuambia jamii yetu
Unajua mtu anakusikiza kwa hiyo anasema haya ni machungu ya kutolewa kwa kiti.
bana, si mimi nianza kuongea hata nikiwa kwa kiti. Kwani nimeongea ni kama nimetolewa? Niliongea nikiwa ndani. Kuna siku niliongea Nyandarua nikasema mimi naona giza. Nikasema mimi nikiangalia naona giza kwa mbali. Watu wamekuja kujua nilikuwa nimeona. Nilikuwa nimeona giza. Huyu mtu nilimuona vile anatupeleka, nikajua alitutumia tumfikishe pahali alikuwa anaenda. Alafu atumie hiyo kiti kuhangaisha sisi kama jamii. Kwa hivyo sisi lazima tujihadhari. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Meru, mtu yeyote anakuja kumwambia mfuate huyu William Ruto, huyo ndi adui ya jamii yetu.
Okay.
Kwa hivyo hawa wabunge muambie hawa wakae huko kwake ama waende huko Rift Valley, wasikuje kutuletea maneno, kwa sababu ile tumepitia na ile ambaye tumeona, lazima tujihadhari.
Mheshimiwa Mugambi Rindikiri wa Buuri anasema Gachagua is a serious tribalist, selfish and corrupt. Ask him what development initiative did he initiate in Meru for the 2 years he was in power. We supported wholeheartedly until we discovered he was only using us for his selfish interests. Na alisema kwamba ulichukua barabara zake mbili ambazo mlikuwa mmeitisha mkiwa kwa kamati ya barabara, mkuu wa bunge.
Mimi sipeani barabara, hiyo ni mambo ya waziri. Pesa inapitishwa katika National Assembly. Kazi ya naibu wa rais ni kumsaidia rais. Kazi yote ya maendeleo inafanywa na bunge na rais. Sasa huyu, sikia, huyu sasa ni ile watu Ruto wanatumia.
Anasema ulidivert.
Hiyo lugha ni ile ya Ruto. Lugha ya Ruto ni kusema Rigathi Gachagua is a tribalist. Sasa huyu anasema mimi ni tribalist. Hii 72 positions imepeanwa kwa jamii moja. Ningetaka kuuliza huyo mheshimiwa ya Buuri, Meru imepewa nini?
72 positions rais amepeana kwao. Lakini nyinyi kwa sababu naketi na rais pale, amemweka kwa kichwa narrative ya kusema Rigathi Gachagua kwa sababu anatetea watu ya mlima ni tribalist. Hiyo barabara ataje ni gani? Aseme ilitolewa Meru ikapelekwa hapa. Ni ile tu mambo wako nayo, kwa sababu wanachukua kitu ya rais wanakula, wanajikinga naye. Na mimi nauliza hizo barabara vile nilitoka ni mwezi 7, si achukue arudishe pahali ilikuwa. Ni nini ameleta Meru tangu nitoke hapo bure? Nini amefanyia watu ya bure tangu nitoke? Rais amezunguka juzi, ameenda pale Kianjai, amesema atafungua soko. Na nilisikia ukimuuliza hiyo swali, akasema iko. Nimeuliza Kianjai, hakuna kitu. Watu wamefurushwa pale Mekidori, watu wamefurushwa, hakuna kitu inaendelea. You know? Hii maneno yote rais amekuja juzi, hakuna kitu inaendelea, hakuna kitu inafanyika. Na hii wabunge kazi yao ni kumpigia makofi. Inaitwa praise and worship. Sasa tukienda Wednesday, wamwambie amalize Nithi Bridge na aweke operation pale Igembe. Mambo hata kama ni mambo mawili tu peke yake atufanyie hiyo mambo mawili, na awache kutoa watu wetu kwa kazi. Awache kutoa watu wetu kwa kazi. Wale ambaye wako kazini awache waendelee, hata kama hataki kuwapatia kazi nyingine. Kama sasa tulikuwa tumekubaliana balozi mbili wakati ya kampeni, moja iende Igembe, akapatia Kericho, akaenda Somalia. Ya pili ilikuwa pia mtu ya Tigania aende Djibouti, hakupeana. Alitudanganya. Unajua ile pahali mimi niko na shida na hii wabunge ni kwamba tukidanganywa tulikuwa na hawa. Mimi nikisema rais ulitudanganya, hawa wabunge wanasema hapana, wewe ni tribalist, tetea kila mtu. Mimi natetea kila mtu, lakini si lazima pia nichunge watoto wangu. Wao watu ya Meru watatetewa na nani? You know?
Wako na wabunge.
Sasa hao watetei. Huyu Martha Koome alikuwa anafukuzwa. Hii wabunge walikuwa wamenyamaza mpaka nikaongea. Haongei.
Mheshimiwa Gachagua, unajua ulisema na umerudia tena hapa kwamba hawa mawaziri wengine, kwanza Mithika Linturi ni walikuwa flower girls. Unajua in a way wewe ndio ulikuwa umemfanya Mithika Linturi flower girl kwa sababu wewe ulipatiwa kahawa, ulipatiwa maziwa, I don't know what else, kwa hiyo agriculture yake. So what was he left with bila kukua flower girl?
Mimi sikuwa nafanya kazi ya operation.
No.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni policy. Kuleta changes policy wise. Yani kumsaidia.
No.
Na by the way we worked together. I worked with Linturi and waziri anaitwa Simon Chelugui. Even as I take credit kwa ile bei nzuri ya kahawa, Mithika Linturi and Simon Chelugui equally did a good role. Na wale wabunge ambaye tulisaidiana nao, chairman wa Senate alikuwa ametolewa anaitwa Murango, tulisaidiana. So what I'm telling you, Linturi alikuwa pale. Hawa wabunge hawa walikuwa wanapiga Linturi atawapatia biashara ya sukari. Wanataka ati wafanye sukari hii ya importation. Walienda kwa Linturi, amemwambia hii kazi mimi sipeani, rais ndiye anapeana. Wamekuja kwangu kushitaki Linturi, nimewambia Linturi is right, rais ndiye anapeana kazi ya sukari. Wakienda kwa rais anasema vile Linturi hakusaidia nyinyi, wacha nimsaidie na kidogo. Kazi ya rais ni kupiganisha watu. Hataki watu wakae pamoja. Hataki peace. Hata hii shida umeona imekuwa Meru between the governor, the MCAs na nani na MP, rais ndio alikuwa anakoroga hiyo watu. That is his nature. Hataki watu wasettle, especially kwa mlima. Kazi yake tu ni kupiganisha watu. Alikuwa na mimi hakuna kazi, mimi sipeani kazi yoyote, sipeani sukari, sipeani nini. Ana ide wabunge anawaita, kwani DP hasaidii nyinyi? Na anajua mimi sina uwezo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. These leaders hawa akina kwanza huyu ya Bori walikuwa wanapiga Linturi sana ati hawasaidii biashara. Na Linturi hakuna biashara angekusaidia naye. Biashara yote yote ni rais ambaye anafanya. So mimi nataka kuambia watu ya Meru, tukienda mbele, please be very careful the kind of MPs you elect. Na mimi nimekuja kuona the quality of member of parliament is very important. Hii shida zote tumepata kwa mlima is the quality of the leaders we elected. And going forward, we must have a conversation.
Uhusiano wako na hawa wabunge ilikuwa vipi wakati ulikuwa deputy president?
Mimi ilikuwa mzuri mpaka saa ile rais alianza kutuhangaisha Nikitaka tusaidiane, wanaenda kunishtaki kwake wakitafuta pesa. Mimi nimewaita kinyumbani kumwambia hii mtu anatupangia hii, anatupangia hii, ametuumiza. Siku moja kulikuwa na Commissioner General pale KRA, alikuwa anaitwa Mburu. Rais akasema hamtaki. Nikakataa. Nikamwambia rais, utamaliza watu wetu wote. Umekataa kila mtu. Akasema tafuteni mtu mwingine ya mlima, sitaki huyu. Alikuwa mtu ya Uhuru. Okay, tukasema sawa. Tukaambia watu waulize, kijana ya Muthaura anafanya KRA, akakuwa number 1 kwa hiyo kazi ya Commissioner General wa KRA. Rais akaanza kutupeleka namna hii. Nikaita hii wabunge hawa, nikaambia this young man is number 1 kuwa Commissioner General wa KRA, lakini rais amekanyangia pale, si muende mumwekee pressure awache.